Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 8 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C wa kanisa, na ni Dominika ya mwisho kabla ya kuingia kipindi cha Kwaresma, yani Dominika ya mwisho ya kipindi cha kawaida. Maanake baadaye tutaingia Kwaresma na tutakuwa na kipindi kingine cha kutembea katika mafungo na maandalizi ya Pasaka. Kwa hiyo Dominika hii ya mwisho ya kipindi hiki cha kawaida ambacho ni kimeanza tu muda si mrefu, tunaalikwa kutafakari nini? Tunaalikwa kutafakari nini? Tusikilize somo la Injili Dominika hii. Injili yenyewe inatoka katika mwinjilisti Luka, inatoka katika mwinjilisti Luka sura ya 6 mstari wa 39 hadi wa 45. Akawaambia mfano huu: Je, kipofu anaweza kumwongoza kipofu mwenzake? La, wote wataanguka shimoni. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini kila mwanafunzi akisha hitimu huwa kama mwalimu wake. Kwa nini wakiona kibanzi jichoni mwa ndugu yako na hapo hapo huioni boriti iliyoko jichoni mwako? Au wawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu, ngoja nikuondoe kibanzi jichoni mwako, na huku huoni boriti iliyoko katika jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe! Toa kwanza boriti iliyoko jichoni mwako, na hapo ndipo utaona sawasawa kiasi cha kuweza kuondoa kibanzi kilichoko jichoni mwa ndugu yako. Mti mzuri hauzai matunda mabaya, wala mti mbaya hauzai matunda mazuri. Watu hutambua mti kutokana na matunda yake. Ni wazi kwamba watu hawachumi tini katika michongoma, wala hawachumi zabibu katika mbigili. Mtu mwema hutoa yaliyo mema kutoka katika hazina bora iliyoko moyoni mwake, na mtu mbaya hutoa yaliyo mabaya kutoka katika hazina mbaya iliyoko moyoni mwake. Kwa maana mtu huongea kutokana na yaliyojaa moyoni mwake. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii ni mwendelezo wa kile tusikia Dominika iliyopita. Kwa kifupi kabisa, kama nilivyokuwa nimeshasema katika Dominika zilizopita, tunapomsoma mwinjilisti Luka tukumbuke alituambia nini mwanzoni kabisa mwa injili yake, kwamba nawaandikia haya ili muweze kuelewa vizuri yale ambayo mmekwisha jifunza kutoka kwa walimu wenu, kupitia kwenye katekisimu, kwenye kusoma neno la Mungu, kwenye mahubiri ya mapadri wenu, mahubiri ya makatekista, mahubiri ya kwenye jumuiya ndogo ndogo huko wapi, mafundisho yote ambayo ya kimungu mmeyapata na habari za Yesu Kristo kuhusu wokovu wetu na kuhusu kuishi kwetu kama wahujaji hapa duniani, anatueleza kinagaubwaga na kwa mpangilio ili tuweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo mara zote tunapomsoma mwinjilisti Luka tukumbuke lengo lake hili la kutuandikia sisi. Alimwandikia Theofilo, maana rafiki wa Mungu, anatuandikia pia sisi. Lengo lake ni ili tuelewe vizuri yale ambayo tumekwisha jifunza. Kwa hiyo sio mapya, ila anayaandika katika mpangilio mzuri ili tuweze kuyaelewa vizuri yale ambayo tumeshakwisha jifunza. Kwa Dominika hii nimesema ni mwendelezo wa Dominika iliyopita, ambao Dominika iliyopita alisema mpende adui yako. Na ukishindwa kutenda yaliyo mema kwa adui yako unaambiwa muombee, muombee. Usimtendee mabaya, usilipize kisasi, usimtakie mabaya, muombee. Muombee ili nini? Ili aongoke, ili abadilike. Sasa leo anaturudia sisi ambao pengine tulikuwa Jumapili iliyopita tulifikiri tuna maadui, na anapigia mstari mambo kadhaa. Jumapili hii anatugeukia sasa wale ambao tunaofikiri kwamba tuna maadui, tunaofikiri kwamba wenzetu ni maadui. Cha kwanza kabisa anasema kwamba kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake. Unaona? Inakuwa na kwamba kama mimi tayari nina mtizamo huu kwa mwenzangu kama ni adui, siwezi hata kuwa ni mimi nimuongoze mwenzangu ambaye pia ananiona mimi ni adui, kwa sababu hatutafika mahali. Kwa hiyo inahitajika mtu ambaye hana mtizamo kama huo, mtu ambaye sio kipofu, ili aweze kutuelekeza sisi kufikia pale tunapotaka kufika. Ndio maana kuna wapatanishi ya kutokea shida kati ya mtu na mtu, kuna wapatanishi, kuna washauri, kuna watu ambao wana mtizamo tofauti na wakwetu ili kuweza kututoa katika hali fulani ambayo ni mbaya. Kwa sababu yule ambaye ana mtizamo wa chuki hawezi kumuongoza mwenye mtizamo wa chuki kufanya kitu ambacho ni chema. Kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, tena wanahatarisha maisha yao, wanaweza wakadumbukia pamoja kwenye shimo. Kwa hiyo ni kusema kwamba sisi ambao tayari tuna huu mtizamo labda mwenzetu ni adui, hatuwezi kuwa sisi kama jicho ambalo linaona vizuri kumwelekeza mwenzetu njia ya kufuata. Kwa maana hiyo, kwa sababu tayari tunamuona kama adui, tayari tuna mtizamo tofauti naye. Kwa hiyo unabidi kubadilisha kwanza. Kuna wakati mwingine unasema kwamba inabidi tubadilishe mtizamo. Katika Injili za wiki, siku za wiki, na tulikuwa tukimsoma Marko, kuna wakati mwingine alikuwa anasema jicho lako likiwa sababu ya wewe kukosa au kufanya dhambi, ling'oe. Manake ukiwa na mtizamo ambao ni hasi unakupelekea kwenye dhambi, kata huo mtizamo, kata huo mtizamo. Kwa hiyo kipofu hawezi kumuongoza kipofu cha mwenzake. Rahisi kabisa. Ukiwa na chuki, huwezi kumuongoza mwenye chuki mwenzako ambaye anakuchukia, huwezi kumsaidia. Kwa hiyo sana sana basi tukiingilia ile Jumapili iliyopita, unachoweza kufanya ni kumwombea. Kumwombea, kwa sababu wewe kumbadilisha itakuwa labda ngumu, kwa sababu tayari una mtizamo wa kichuki na yeye ana mtizamo wa kichuki kwako. Anatugeukia tena sisi ambao tunaona wenzetu ni maadui na kusema kwamba lakini wewe unawezaje kuona mwenzako ni adui, mwenzako ni mbaya na kadhalika, kabla kujitazama wewe mwenyewe ndani mwako? Unaonaje tatizo liko kwenye jicho la mwenzako angali hujaona tatizo kubwa tu ambalo lipo kwenye jicho lako wewe mwenyewe? Kwa hiyo anasema kwamba jitahidi kwanza, safisha yale ambayo ni makando kando yako, maubaya yako, mashida yako na nini, ndio utakuwa na uwezo wa kumnyoshea mwingine kidole na kumuita labda adui, mtu mbaya, hafai, ni msengenyaji na mambo mengi ambayo unaweza kumuita majina mabaya kabisa ndugu yako kwa sababu anayoyafanya, kwamba unambatiza majina ya ubaya kwa sababu ni mtu mbaya na anatenda matendo mabaya. Lakini ulishawahi kujiangalia wewe mwenyewe ndani mwako? Mwaliko ni kwamba kabla hatujamfikiria mwingine kama adui na kumuita majina yote mabaya yale ambayo tunaweza kufikiria kichwani mwetu, tujiangalie kwanza sisi wenyewe. Je, hayo ambayo tunawaita wenzetu hayawezi kuwa ya kwetu pia? Labda pengine makubwa zaidi yaliyopo kwetu. Kabla ya kumsaisha mwenzako kuhusu baya alilolifanya, hebu jiangalie mwenzako, jiangalie kwanza wewe mwenyewe ndani mwako, ufanye kitu kama hicho hicho au kibaya zaidi ya hicho, kabla hujaanza kumhukumu mwenzako, kwa sababu zaidi hapa ni kwenye kuhukumu. Labda pengine hata unaweza kumshauri mwenzako aache ubaya, lakini kwenye kuhukumu mwenzako kwa ubaya aliofanya, manake kuhukumu ni mpaka wewe unafikia hatua ya kumuita adui, umeshamhukumu tayari. Sasa unapomhukumu mwenzako kama adui, kama mtu asiyefaa, kama mtu asiye na asiye na utu na kadhalika, jitazame kwanza wewe mwenyewe ndani mwako, upoje wewe? Je, wewe sio adui kwa wengine? Je, wewe una utu kwa wengine? Au kwa sababu tu umetendewa kile basi na unaona kwamba mwenzako sio mtu? Jitafiti kwanza ndani yako mwenyewe wewe na sahihisha yale yaliyoko ndani mwako ndio uweze kuwa na ule uhalali wa kumuita mwenzako adui, kumuita mwenzako mtu mwovu, kumuita mwenzako mdhambi, kumuita mwenzako mzinzi, kumuita mwenzako mlevi, kumuita mwenzako mwizi. Maneno yote yale mabaya ambayo tunaweza kuita nayo wenzetu, tunaalikwa Dominika hii kujitazama sisi wenyewe kindani. Je, sisi wenyewe tupoje? Na kama tuna mapungufu kama yale, ni kwamba tu labda hajaonekana, kama tumeshafanya kazi gani kuyasahihisha, kuyatibu hayo mapungufu? Na tunapata wapi uhalali wa kuwaita wenzetu majina kwa ubaya waliofanya, angali na sisi labda kichini chini tunafanya ubaya fulani? Toa kwanza shida iliyoko kwenye jicho lako kabla hujaona shida kwenye jicho la mwenzako, kwa sababu ukishaitoa hiyo utaona vizuri shida iliyoko kwa mwenzako. Sio kinyume, sio kinyume. Kwa hiyo jitahidi, tunaalikwa kabla kuingia Kwaresma tuanze kujitafiti sisi wenyewe kuona ni kwa jinsi gani hata sisi tunaweza kuwa maadui kwa wengine, kwa Kwa sababu tuna matatizo makubwa labda kuliko yale wengine. Hatujawahi tu kujitafiti, tumejiweka kwenye mstari wa kuhukumu tu kwamba fulani ni hivi, fulani ni hivi, fulani ni hivi. Jiangalie kwanza mwenyewe upoje. Sahihisha mapungufu yako, toa makando kando yako, yale ambayo unajua kwamba ni shida na vikwazo na ni kikwazo kwa wengine, jaribu kuondokana nayo. Ongoka hata wewe kabla hujaweza kumuongoa mwenzako. Mwinjilisti Luka anapiga tena mstari swala jingine muhimu kwamba mwanafunzi hawezi kuwa sawa na mwalimu. Kwa hiyo tunapojifunza kwa Luka hatuwezi kuwa sawa na yeye. Lakini tukishaweza kuelewa, tukishajua vizuri, tukishaelewa vizuri mambo yote ambayo Luka anatufundisha, tutakuwa kama Luka. Na pengine tunaweza tukamzidi kidogo, tutakuwa kama mwalimu hata kumzidi, tegemea jinsi gani tunajifunza vizuri. Kwa hiyo wakati huu ambao tumejifunza mambo ya kanisa, sisi ambao ni wanafunzi, tuendelee kujifunza bado. Hatuwezi kumzidi mwalimu, hatuwezi kumzidi Luka mwinjilisti anayetufundisha haya, hatuwezi kumzidi Yesu Kristo ambaye anatufundisha kupitia neno lake. Lakini siku moja tukiweza kufuzu na kujifunza vizuri na kuyaweka katika maisha yetu ya kila siku, tunaweza tukawa kama walimu, tunaweza kuwa na sisi wakufunzi, tukawa na sisi wa uwezo wa kufundisha. Kwa hiyo usimfundishe mwenzako kwanza kutoka kwenye uovu. Kama wewe bado hujawa mwalimu, kabla hujawa mwalimu, jitahidi kwanza ujifunze wewe, ufuzu, uwe mwalimu ndio uweze kumfundisha mwenzako. Sasa kuna mwingine unakuta ni mwanzo tu, labda amesikia tu kitu fulani tayari anaanza kujiweka, ai hapa, hiki hapa, hiki hapa. Kwa mwenzako usijifanye wewe ni mwalimu, jifanye mwanafunzi, kuwa mnyenyekevu. Jifunze kutoka kwake. Bado hujafuzu kuwa mwalimu kwenye mambo ya dini, kwenye mambo ya Mungu, kwenye mambo ya utu. Kwa hiyo jitahidi kuwa mwanafunzi mnyenyekevu, jifunze, na siku moja utakuwa na hiyo na huo uhalali wa kuwa mwalimu na kuanza kuwafundisha wenzako. Usijione mjuaji. Subiri wakati ukishafika unaweza ukawa kama kweli mkufunzi na ukatoa kitu ambacho kinaweza kusaidia wenzako. Cha mwisho kabisa anasema kwamba hatuwezi kuchanganya mambo kwenye maisha. Kama mti wa matunda mazuri unaonekana kwa matunda yake ni mazuri. Ukiona mti wa mipera unaona mapera mazuri, ni mti mzuri wa mapera. Alafu ukiona machungwa, machungwa yake mazuri, ni mti mzuri wa machungwa. Na huwezi kuona mapera kwenye mti wa machungwa, na huwezi kuona machungwa kwenye mti wa mapera. Tujifunze kutofautisha. Kwa hiyo mti mzuri unatambulika kutokana na matunda yake. Mtu mwema anatambulika kutokana na matendo yake. Kwa hiyo ukitenda matendo mema, watu watakutambua kama mtu mwema. Ukitenda matendo mabaya, watu watakutambua kama mtu mbaya, kwa sababu yale yanayotoka kwako, maneno yanayotoka kwako, matendo yako yote yanaashiria ubaya. Kwa hiyo kwa mfano, kama ukiwa unaita wenzako majina mabaya, mwizi, mshenzi, sijui maskini, mlevi, mzinzi wewe, sijui nini, haya yanayotoka kwako ni mabaya, yanaashiria huo mti ambao ni wewe, pia kuna ubaya ndani wako. Kwa hiyo tuwe makini yale yanayotoka kwetu, kwa sababu matunda yanayotoka ndani mwetu yanatoa dira au yanaashiria huo mti ukoje, au yanaashiria huyo mtu yukoje. Ukiona mtu anatamka maneno mabaya juu ya wengine, anahukumu wengine, anasengenya wengine na kadhalika, ni ishara tosha kwamba huo mti ni mti mbaya, ni mti mbaya. Kwa hiyo tunapaswa kuutambua huo mti kutokana na matendo yake na maneno yake, kwa sababu matunda yakitoka yaliyo mema kwenye huo mti, kwamba akiongea mambo mazuri, akiwa anaongea kwa unyenyekevu, akiwa anaongea kwa huruma, akiwahurumia hata wale ambao wanasumbuka, wanateseka, akiwa ni mtu ambaye anaingia kwenye maisha ya wahitaji na kuwasaidia na kadhalika, tayari ni ishara wazi kwamba huu mti ni mti mwema, kwa sababu matendo yanayotoka kwake ni matendo mema, ni ishara njema. Anasema kwamba kwenye moyo wetu ndipo inapokaa hazina ya mema na mabaya. Na kujua kwamba mtu ana hazina ya mabaya, unatakiwa kumsikiliza tu yale ambayo yanatoka kwake. Kwa hiyo ukianza kuhukumu wenzako, kutukana wenzako, kuwaita majina wenzako, kufanya yaliyo mabaya, kulipiza kisasi na kadhalika, ni ishara kwamba ndani ya moyo wako kuna hazina ya ubaya, na huu ubaya unakuja unajidhihirisha nje kupitia matendo yako na maneno yako. Kwa hiyo kama ndani kwetu kuna ishara nzuri ya wema, maana kwenye moyo wetu kuna hazina ya wema, Basi yale yanayotoka nje pia ni matendo mema. Je, hazina ulionayo moyoni mwako ni ya mabaya au ni ya mema? Nawatakia Dominika njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.